Tudhihirishe kwa nguvu zote, matendo yetu yahesabiwe amina amina wakati wote, iwe ni furaha, kila mtu ajivunie aseme kuwa hakika lile taifa litokalo katika kanisa la EAGT limebarikiwa. Maneno wananena vizuri, hawasikii kwenye mambo ya ovyo. Mambo wakiamua kujitoa wanajitoa, shetani hana nafasi juu yao. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa niko haraka haraka, ili somo Mungu akisaidia na Mungu angesaidia sana. Hili somo ni zuri sana, lakini nipo ngoja niende haraka haraka nikagusia gusia. Mwana wa Mungu anapigwa sana vita na Ibilisi. Ulivyo hivyo humu ndani unapigwa vita sana na Ibilisi. Na ndio maana katika kila kitu kinenacho utaona watu wa mataifa ni kama wakukubali. Ndio maana ukisimama ukiongea katika sema huyo asiongee, wanajua tu utakachokiongea kitaichoma mioyo yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pamoja na kukataliwa kwetu, Bwana kwa vile alivyotufanya sisi na sisi tunaangaza hivyo hivyo. Sasa basi shetani anapiga vita mambo matatu kwa mcha Mungu. Wewe ulivyo hivyo, shetani anakupiga vita kwa mambo matatu. Niende haraka haraka sana, muda si rafiki. Anakupiga vita kwa mambo makuu matatu, na mengine ingekuwepo semina basi ningeongeza, yapo mengi, ila lakini nitaelezea mambo matatu ambayo ni dhahiri. Shetani hapendi mcha Mungu akawa na kitu kimoja kinaitwa neno la Mungu. Shetani anapiga vita kuhusiana na neno la Mungu. Shetani anaharibu connection. Anajua neno la Mungu lina nguvu, anajua neno la Mungu lina uwezo wa kugawanya gawanya nafsi, anajua neno la Mungu lina uwezo wa kuiponya roho. Shetani anapiga vita sana katika hilo. Wacha Mungu wasiwe na neno la Mungu. Neno la Mungu, watumishi wa Bwana, ni upanga. Neno la Mungu linakufanya uwe jasiri. Ukiwa na neno la Mungu na uwezo wa kuwahubiria watu wa mataifa. Ukiwa na neno la Mungu na uwezo wa kuwa katika hali ya uzima, kwa sababu ujapoingia kwenye maombi unanena kwa neno la Mungu. Neno la Mungu linakusaidia wewe ukapata kitu cha kukitumikia vizuri. Shetani anapiga vita juu ya neno la Mungu. Hapendi wacha Mungu akawa na neno la Mungu. Ndio maana ambacho anakuja na kifanya, anaondoa ushirikiano baina ya yule anayenena neno la Mungu na wewe unayesikia neno la Mungu. Anaondoa ushirikiano na mshikamano, kwa maana kile kitokacho chatoka katika makao ya Mungu. Hivyo anaharibu ushirikiano kati ya yule atoaye kitokacho kwa Mungu na yule asikiaye. Amen.
Amen.
Anaharibuje? Anajua neno la Mungu ni upanga. Neno la Mungu lina nguvu. Neno la Mungu lina uwezo wa kutia uzima ndani yako. Anakuja analeta tu mawazo potofu. Anakuja analeta tu mawazo ya ovyo. Yaani mtu amesimama kwenye kuhubiri, anasimama yani huko tu upepo anatembea tu katikati ya mtu. Anasema tu hapana, hajahubiri vizuri, mimi ningehubiri. Njoo uje hubiri. Roho ya shetani, shetani anakuja anajidhihirisha kwa sababu tu hapana, pale nakosea, ilitakiwa angeelekeza sentensi afanyeje. Milango ya shetani inaanza kupita taratibu kuondoa ushirikiano wa neno la Mungu. Anakuja anasema tu pale hajavaa vizuri, alijua anakuja tu kuja kuhubiri hata amevaa vile. Hapana, pale itakiwa tu angevalia tu vizuri, ningekuwa tu ni mimi. Usishike kwenye kudefine hayo, ila shika kile kitokacho kwa Mungu na vile mtu anenavyo, kwa maana lile limebarikiwa. Amen. Biblia inasema katika kitabu cha Waebrania 4:12 anasema pia, tusome hapo, nisome hapo, ndio muda wangu hivyo, lakini nisome Waebrania 4:12. Tuangalie neno la Mungu. Neno la Mungu lilivyo na nguvu. 4:12. Biblia inasema hivi, maana neno la Mungu li hai, tena lina nguvu, tena Lina ukali kuliko upanga uwao wote ukatao kuwili, tena la choma hata kuvigawanya nafsi na roho na viungo na mafuta yaliyomo ndani yake, tena li jepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo. Neno la Mungu li jepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo. Sasa mtu nakuta amekuja ibadani, shetani sasa hivi kifika tu ibadani, shetani anakuja anachokuja nakifanya. Mtu anafika tu ibadani, mahubiri yakianza, anaona kila kitu kinamgusa yeye mwenyewe, kila kitu kinamgusa yeye mwenyewe. Anaanza kusema ibada ya leo yule aipanga tu aje niseme tu mimi mwenyewe. Anashikilia tu ibada ya leo, yani yule bwana. Na tena isitoshe, utazani ndio na jana alimuona akiwa anafanya dhambi, basi hivyo hivyo na leo mahubiri yamemkuta katikati ya moyo, anaanza kusema aliye kanisa ile kama anipenda, alianza kunisema madhabahuni. Alafu kwa kumsema hata mtu hakutaja hata, alikuwa ananisema madhabahuni, sasa hivi naacha kusali. Naacha kusali. Ni neno la Mungu ambalo Mungu amelikusudia ili kusudi lije liiponye nafsi yako. Amen. Biblia inasema hivi katika kitabu cha Yohana 17:17, anasema neno lako ni kweli, uwatakase kwa ile kweli. Manake neno la Mungu linatakasa, neno la Mungu linatutia uzima, neno la Mungu linatutia kibali. Kila tupitapo tukiwa na neno la Mungu moyoni mwetu tunapata kibali. Ila sasa shida ya shetani alivyo juu ya kuvuruga uwepo wa neno la Mungu, anakuja na anaweka mawazo tu potofu. Neno la Mungu ni hii Biblia. Yaani neno la Mungu halisi ni hii Biblia. Sasa shetani alivyo anaweka mawazo ambayo ni maovu, mtu asiitambue Biblia. Hata kama akiitambua Biblia anatafsiri vibaya. Na ndio maana unakuta tu mtu, kuna watu wengine wamekengeuka na tumistari tuchache tu kwenye hii Biblia, mwana amekuta tu mstari, amekuta amepita nako hivyo hivyo, amepita nako kamempotosha, ameingia dhambini. Neno la Mungu lina nguvu, wapendwa. Ndio maana shetani anapiga vita neno la Mungu. Utakapokusoma hii Biblia, kama hujajipanga ni lazima ulale. Kama hujajiandaa ni lazima ulale. Neno la Mungu hili unakuta unapanga ratiba za kwamba nitasoma neno la Mungu muda fulani, ratiba za zingine zinaonekana. Mara sasa hivi itakiwa ningeenda mataifani, na mboga nazo ni kama sijanunua. Ni kama ningeenda, yaani nafasi zinaanza kwenye kuonekana, kwa sababu neno la Mungu linapigwa vita. Neno la Mungu linapigwa vita, ni hatari. Ukiwa na neno la Mungu una uwezo wa kumshinda shetani. Biblia inasemaje? Nikufasirie. Biblia inasema katika kitabu cha Ufunuo 10:11, Biblia inasema kuwa nao wakamshinda shetani kwa damu ya mwanakondoo na kwa neno la ushuhuda. Neno la ushuhuda ni Biblia. Wakamshinda shetani kwa neno la ushuhuda, nao wale waliopingana nao wakafa kwa neno la ushuhuda. Wewe una nini moyoni mwako? Kuna watu wengine wapo humu ndani wameshikilia kamstari kamoja. Unamkuta tu mtu tu njiani, yani hata kama tukimkuta tu, umeshika kifungu gani cha Biblia? Na kitabu ana kifungu tu kimoja ambacho kile cha Mathayo 7:7, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona. Nena tafuta na maandiko mengine. Usishikilie tu hilo hilo, nalo hilo hilo yamkini ulilikuta tu wakati mchungaji anakuja naongea. Jitahidi kusoma maandiko. Na ndio maana wale walioasi, waliotoka kanisani wakakengeuka wakaenda nje, wanameshikilia maneno ya Mungu, ni hatari. Ameshikilia kamstari kamoja hivi kaukengeufu, amekashikilia kwako, unakuta tu ndio ukienda kwenda kumhubiria tena ni kazi. Kama una neno la Mungu ni kazi kuwahubiria watu ambao waliacha kusali. Yeye unakuta tu yani ameshikilia tu kamstari tu kamoja, yani kamstari kenyewe yani kaukengeufu kaupotofu. Unakuta tu hata tu na wewe kama una neno la Mungu unakuta tu umeanza tu ni kama ni kweli lakini ni kama tukiingia tu kanisani tu tunapoteza tu muda, si hata Mungu si yupo hata nyumbani. Nani aliyesema? Na aliyesema tusikose kukusanyika kwamba alikuwa amekosea? Aliyesema kwamba msikose kukusanyika nyumbani mwangu. Eti Mungu angalia wawili sijui nini wana mstari fulani hivi ajabu. Mungu sijui anaangalia moyo. Tulipo wawili watatu naye yupo katikati yetu. Hivi hivi ndio tujadili maandiko. Anaanza kujadilia eti Bwana nini nini.
Alafu kibaya zaidi wanapotoshana wote. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu, tukiwa na neno la Mungu tuna uwezo wa kuwashinda wale. Tunaenda tumeshika Biblia. Bwana amesema hivi na hivi na hivi na hivi. Bwana amesema nije nikwambie habari hizi. Na wewe ukikubali utakula mema ya nchi. Ukikataa basi laana zitatembea katikati yako. Kubali leo umpe Yesu maisha. Kubali leo umpe Bwana maisha. Mungu atakukubali. Sasa kuna watu wengine yani kuna mtu mwingine yupo humo ndani, unakuta tu, yani naye ana andiko hilo, na akikutana na wale walioshika maandiko anashikamana nao, anasema ni kama ni kweli tunaendaga tu kanisani kuwafaidisha wachungaji. Nani aliyesema? Bwana Yesu asifiwe. Mara wao michango imezidi sasa hivi kanisani. Nani aliyesema kwenye maandiko wa kuongea michango? Hata mwenyewe Paulo akasema, ninyi wa Korinto ninaombeni mchangishe huko michango, nijapokuja tuje tushikamane tuende tukahubiri injili sehemu nyingine tutakapokuwa na Apolo. Tuende tukahubiri injili sehemu nyingine tutakapokuwa na Apolo. Ulitakeje sasa? Unakuta kwa tu watu tu sasa hivi hawana neno kanisani. Yaani mtu tu yupo tu, kila neno anapokea tu kutoka kwa mchungaji. Na hapo hapo ikifika jioni amesahau. Ila atakumbuka lile neno la labda kwa mfano watu wanashikaga tu majungu. Kwa mfano tu labda tu mchungaji labda tu kwa mfano hapo je, ndio hilo hilo ndio ambalo amelishika, anasema tu walimnyoshea mtu fulani. Kumbuka na neno, unakuta hakumbuki neno. Shetani anapiga vita sana watumishi wa Bwana kwenye neno. Shetani anapiga vita, ni hatari. Biblia inasema hivi, Yeremia alipokuwa, Yeremia 1 mstari ule wa 8, utaanzia pale mstari, nipo kimaandiko kwa hivyo hivyo sisomi, lakini naomba muda wangu ni mtaki. Naomba utakuwa unapitia mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Yeremia 1:8, Biblia inasema kuwa usiogope. Bwana akaendelea kwenye kuongea na Yeremia pale, akasema Yeremia, Yeremia, ninakutuma wewe ukahubiri injili. Yeremia akasema hapana, mimi siwezi, mimi ni mdogo. Bwana akasema mimi nimekutuma, usiogope, ni pamoja na wewe. Akamwambia hivyo. Alafu akasema Yeremia, unaona nini? Akasema ninaona ufito wa mlozi. Ninaona nini? Naona chungu kikitokota kimeangalia upande wa kaskazini. Akasema waona vema, nalikuwa nipo nikilipima neno, nimeliweka neno moyoni mwako. Akaendelea pale alipokuwa amemwambia hivyo, akasema hivi, kwa sababu ameliweka neno, tuangalie nguvu ya neno. Sawa? Nguvu ya neno, alipoliweka neno moyoni mwake, akasema Yeremia, nimekuweka ili kusudi wewe ukang'oe, ukaharibu, ukavuruge ngome zote za wale mataifa, ukajenge na kupanda neno langu kwao. Utapandaje pasipo neno la Mungu? Utapandaje pasipo Mungu? Utapandaje pasipo neno la Mungu? Tulioko kanisani inatakiwa tushikilie kwenye kupanda neno la Mungu. Kuna aibu fulani hivi inanishikaga. Kuna aibu fulani hivi inanishikaga. Unakuta katoto kadogo kama haka Kaislamu kana nena Qur'ani ni mwanzo mwisho, kana uwezo wa kusoma vifungu na vingine ni kama yani unasema katoto kapa tu ndo kaidhaliwa kalimeza Qur'ani kakachemsha kakanywa, kaimeza yani kameishika kichwani. Katoto ni kadogo kameishikilia Qur'ani ni hata. Sasa warokole sasa, watumishi wa Bwana, kwenye neno la Mungu kuna nguvu. Na pia tukiwasikisha wapo watoto neno la Mungu, kila wakipita nakuta tu mtoto ni yani asipobeba Biblia kwenda kanisani, yani asipobeba Biblia naona ni kama hajaenda kusali. Sasa njoo sasa kwenye hali ya kanisa liendelealo sasa, unakuta hii Biblia hii ni mzigo. Hii Biblia neno la Mungu, shetani anapokuja anasema hapana, Biblia usiwe nayo, Biblia usiende nayo, iache tu kichwani kule. Utakuwa unaweka tu, unaweka kama tu kiegamio. Unaegamia Biblia. Siku fulani mimi nimesoma Qur'ani kidogo. Siku fulani nikasoma Qur'ani, nikaazima. Mimi ni mdadisi, nikawa nimeazima Qur'ani. Nimeazima Qur'ani, wakanipa masharti. Nikasema nitaweza kweli? Eti mara wewe usiweke kichwani, sasa niweke wapi? Mara wewe usishike kama umetoka uani. Sasa inakuwaje?
Mara ni lazima unawe. Niliona masharti ni magumu, masharti ni magumu, ni.